Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kwa kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakutuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.
Imani, matumaini na mapendo. Asante. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa leo pamoja hapa kupokea msalaba wa Jubilei. Kwa msalaba. Ieleweke vizuri kwamba ni kwa njia ya msalaba tumekombolewa, wewe na mimi. Lakini kwa njia ya msalaba huo neno la Mungu liendelee na hiyo siri kuu, fumbo kuu iweze kuwafikia walio wengi, kwa kila mmoja kwa maisha yake, kwa imani, lakini pia kwa matendo yake, Kristo ajulikane zaidi. Tumesikia kwamba sisi tunapokuja hapa ni dhahiri kwamba tunataka tumuonyeshe Mungu huo ushirikiano, upendo, lakini pia kujua kwamba ni yeye aliyetangulia kutupenda sisi. Kwa hiyo mwanadamu aweze kusikia sauti ya Mungu, lakini na yeye aweze kujibu vyema. Ndiyo maana tunapokuja pamoja, basi ibada hii ya misa tunayoifanya ni ya kumshukuru Mungu kwamba kwa njia ya Kristo sisi tunamjua Mungu. Fumbo hilo ni kuu, na ndiyo maana basi katika ibada hii ndani mwake tutatoa sakramenti ya ubatizo kwa hawa ndugu walioomba kuwa Wakristo, wafuasi wa Kristo. Lakini zaidi ya hilo, wale ndugu ambao wamejikuta katika mazingira ya kutojikuta wanakaa mkao wa kikanisa, wakajikuta nje ya kanisa, tutasali kwa ajili ya awe mtu ampende Mungu na zaidi ya hilo aweze pia kuwapenda binadamu wenzake. Sasa ni katika hilo kusema kwamba msalaba unatuletea furaha, unatuletea umoja, lakini pia unatukumbusha mafundisho msingi, katekesi msingi ambayo tumefundishwa toka mwanzo, kwamba sisi tukikaa katika ulimwengu huu ndiyo tunaweza tukafanya miujiza, mambo makuu, lakini wakati mwingine tukafanya kinyume chake. Lakini lengo la Mungu ni kwamba wote tuokoke. Ndiyo maana katika somo la kwanza tulilolisikia kitabu cha Hesabu ni mwaliko wa kazi kubwa aliyoifanya Musa, mdomo wa Mungu, mbele ya watu kuwatangazia upendo huo, lakini wengine wakaanza kusita sita, na kwenye kusita sita wakaadhibiwa, nyoka akawaharibu. Lakini nyoka huyo aweze kuwasaidia kukumbuka kwamba Mungu ndiye anayetangulia kuwapenda wao. Mwanadamu asifikiri kwamba ndiye anayemuongoza Mungu. Kwa hiyo sisi tukikaa ulimwengu huu tutambue dhahiri kwamba kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tunaitwa kufanya kazi kama Musa, kuwa manabii, mdomo wa Mungu, makuhani, lakini wafalme. Na katika kuelekeza hayo tufanye kwa unyenyekevu na upole, na kila mmoja kumshukuru Mungu kwa kidogo anachokifanya. Isije ikaonekana kwamba mwingine anafanya zaidi kuliko mwingine. Sawa, kama una uwezo huo fanya, lakini mambo ya kunyoshiana vidole katika mambo ya kimungu hayapo. Ndio maana hata Musa wakati mwingine mambo hayakwenda vizuri, alimgeukia Mungu akamwambia, Mungu nifanye nini? Na Mungu akamwelekeza. Na katika kumwelekeza watu wakafurahia kuifikia nchi ya ahadi, nchi takatifu. Ni wazi kwamba basi tunapotafakari hayo, hata Yesu Nikodemo kwamba asipozaliwa mara ya